Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji wa TBC, bado tuko katika maonyesho haya ya Nane Nane tukihakikisha kwamba tunakuhabarisha habari motomoto ambazo basi zinajiri katika viwanja hivi vya Taso jijini Arusha. Na wakati huu basi tuko katika Bodi ya Bima ya Amana kuweza kujua majukumu yao, wataeleza kwa kina kazi zao ambazo basi wanazifanya na kueleza mengi ambayo basi msikilizaji au mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia atapata elimu zaidi. Habari ya kwako?
Salama salama.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Tuambie mazumuni ya bodi hii ya bima ya amana ni yapi?
Majukumu yake au madhumuni ni kuchangia kuleta utulivu katika sekta ya fedha hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba wateja wa mabenki hawapati hasara pale ambapo benki yao inafika katika hatua ya kufilisika. Ndio.
Unafikiri ni kwa nini hasa kuanzishwa kwa bodi hii ya bima ya amana?
Kuanzishwa kwa bodi hii ya bima ya amana ni sehemu ya juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wateja wa mabenki wanaamini sekta ya fedha hapa nchini, na sehemu kubwa ya majukumu yetu yanaainishwa katika kazi kuu tatu ambazo ya kwanza ni kusimamia mfuko wa bima ya amana ambapo tunakusanya mapato kutoka benki za biashara na taasisi za fedha ambazo zimepewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania kutoa huduma za kibenki hapa nchini, na tunawekeza pia fedha hizo ili kutunisha mfuko ili tuweze kutoa huduma ya kukinga amana za wateja endapo benki ikifilisika. Lakini jukumu la pili ni kulipa fidia. Endapo benki ikifilisika, Bodi ya Bima ya Amana ndio ina jukumu la kuwalipa wateja fedha ambayo ni fidia ya bima ya amana, ambayo kwa sasa hivi tunakinga hadi shilingi milioni 7,500,000. Kwa maana kwamba endapo benki ikifilisika, mteja aliyekuwa na shilingi 50,000 atalipwa shilingi 50,000 na aliyekuwa na milioni 7,500,000 atalipwa milioni 7,500,000. Endapo alikuwa na zaidi, tuseme alikuwa na shilingi milioni 10, atalipwa shilingi milioni 7,500,000 kama fidia ya bima. Lakini kile kinachobaki ambao tuseme hiyo milioni 2.5 atalipwa kwa utaratibu wa ufilisi, ambapo Bodi ya Bima ya Amana huwa mara nyingi inateuliwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa sheria kusimamia ufilisi. Kwa hiyo Bodi ya Bima ya Amana huwa inateuliwa mara nyingine kama jukumu lake la tatu kuwa mfilisi wa benki au taasisi ya fedha ambayo imewekwa chini ya ufilisi. Bodi ya Bima ya Amana kama taasisi inayosimamia mfuko wa bima ya amana, mfuko huu wa bima ya amana una wanachama wake ambao ni mabenki na taasisi za fedha ambazo zimepewa jukumu la kutoa huduma za kibenki hapa nchini. Wanachama hawa kwa mujibu wa sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 wanawajibika kuchangia kila mwaka kwenye mfuko huu. Na kwa mantiki hiyo, mwananchi au mteja wa benki yoyote hapaswi kuchangia kwenye huu mfuko ili kunufaika na huu mfuko wa bima ya amana. Mabenki haya yanachangia kwa niaba ya wateja wao. Ukubwa wa mfuko wa bima ya amana, kwa sababu huu mfuko pamoja na bima yenyewe ulianza mwaka 91 kwa mujibu wa sheria ya mabenki na taasisi za fedha ambayo ilikuwepo wakati ule, lakini ilianza rasmi shughuli zake mwaka 94. Kutoka pale mfuko umekuwa kwa sababu kuliwekwa kiasi cha bilioni 1 na milioni 500 kutoka serikalini, na kutoka pale ikaendelea kukusanya kutoka kwa wanachama, na kutoka kwa wanachama pia fedha hizo zinazopokelewa kila mwaka huwa tunaziwekeza kwenye dhamana za serikali. Tunawekeza kupitia hizi treasury bonds na treasury bills, ambapo mpaka sasa hivi mfuko umefikia, mpaka mwezi wa sita mwaka jana tulikuwa na trilioni 1 na bilioni 200 na kama na 30 hivi, lakini kwa ambazo hazijakaguliwa hesabu tunakaribia sasa karibia Trilioni 1 na bilioni 500. Asante.
Sawa mtazamaji, kutoka hapa katika viwanja vya Taso jijini Arusha, Nane Nane hatuna la ziada. Kubwa zaidi ni bodi ya bima ya Amana. Kila basi mwekezaji unaweza kuwekeza ili uweze kupata mambo mazuri. Sina la ziada, mimi ni Eshi Munisi.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani. Tangu asubuhi jembe liko mkononi.